Na mimi nichukue fursa hii, mimi kwangu leo nikushukuru tu, sina jambo la pekee. Mimi sijawahi kukutana na wewe kabla ya hapo, hatujawahi kufanya kazi na mtu yeyote hapa aliyoko hapa except Msangi labda, lakini tulipofika hapa nilikutangulia nadhani a month. Nimeripoti mwezi wa pili 2016, nilikuja Machi, lakini tukifika hapa tukakutana, tukasema si tumepewa majukumu, umepewa kipande cha nchi na katika kipande hicho ulipewa ufanye nini na nini, na mimi nilipewa mamlaka yangu nifanye nini na nini. Kwa hiyo tulifanya vizuri sana, kwa hilo nikushukuru sana wote wote kwa ujumla. RS hapa Mwanza, kwa kweli niwashukuru sana. Mimi nilitoka kwenye eneo tofauti kabisa na nikuhakikishie mkuu, nilikuwa sijawahi kufanya kazi uraiani kabisa. Kwa hiyo sikuwa sielewi watu wanafanyaje huko. Lakini nilifika hapa nikakuta kuna utawala nao wa huku, kuna viongozi ambao nimepewa kunisaidia niweze kutekeleza majukumu yangu niliyopewa na mamlaka husika. Kwa hiyo nilipata ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kwanza nilikuwa na mambo mawili. Kwanza nijifunze, alafu baadaye nisimamie. Sasa unaweza kujifunza vizuri au ukajifunza vibaya, na hayo nilitegemea nini? Ni nyinyi.
Kusema kweli, nikiona mtu kafikia stage hii na muheshimu. Kwa sababu unafika mahali wakati mwingine unasema hapa kesho siamki. Lakini kwa nguvu za Mungu unaamka na unakwenda. Na wakati mwingine katika safari hii unaona kama siku zingine za miujiza miujiza hivi, kwamba hata hapa nimepita, hapa nimepita. Lakini Mungu anajua kila mtu alimpangia vipi. Lakini mimi nikwambie kwenye utumishi wako ulikopita mpaka hapa, hii ni uthibitisho wa dhati kwamba wewe taifa hili umelilipa ulichostahili kulilipa. Umetumika, na mimi najua wakati mnasoma nyie ilikuwa ni serikali. Sisi tunakushukuru sana. Lakini kama alivyosema kaimu rasi, hata discipline tu. Mimi nataka kuambia katika eneo, katika hapa mkoani bado hatujafikia viwango. Lakini ukitaka kusema katika secretariat ya mkoa ambayo kwa uzoefu wangu ina discipline kidogo, ya Mwanza huwezi kuacha kuitaja.
Mimi nimesimama kwa niaba ya wenzangu kwenye kamati ya ulinzi za usalama ambao ukiangalia katika wengi wetu ni askari, maofisa wa kutoka kwenye majeshi. Kwa hiyo askari wa maofisa kutoka TPDF, sisi polisi, wapo maofisa kutoka magereza, immigration pamoja na karibishwa ambao ni TAKUKURU. Kwa kweli tunachopenda kusema kwamba tunapenda sana kumshukuru afande Kamishna Mtweve ambaye tumekaa naye takriban kama miaka 2. Mfano mimi nimeingia hapa na miaka 2 na nilikuwa ni kipindi kifupi kidogo, tukawa tuko pamoja kwa kiasi kikubwa. Kwa kushirikiana na wewe mwenyewe mwenyekiti, tumeweza kufanya kazi vizuri, na hata katika ile hali ambayo ilikuwa tunasumbuliwa sana katika hali ya usalama katika mji huu, kwa namna moja nyingine aliweza kuchangia kiasi kikubwa sana hata tukaweza kufanikisha na mji tukaweka katika hali ambayo sasa hivi inapendeza na watu wanaweza kufanya shughuli zao vizuri.
Toa shukrani zangu za dhati hasa kwa katibu tawala ambaye anaondoka. Niseme tu kwamba katibu tawala, kamishna wa polisi Mtweve, ulikaa nasi vizuri, tulifanya kazi vizuri, ulikuwa unamsikiliza kila mtu, na tunashukuru kwamba ulikuwa unatupa mawazo au ushauri mzuri ambao ulitupelekea sisi kufanya kazi kwa pamoja na kufanikisha taasisi yetu mpaka hapa tulipo. Mimi ni muombe Mungu tu akuongoze katika maisha yako mapya ambayo utaenda kukutana nayo.
Naamini utafanikiwa zaidi na zaidi. Nakutakia kila la heri. Naomba tukihitaji msaada wako uzidi kutusaidia.
Mimi nimeishi na wewe kwa muda mfupi, nilitoka Mtwara kaingia hapa, lakini nilikuta ushirikiano uliopo kati yako na watumishi wenzangu, na wewe uliendelea mpaka hapo leo unapomaliza. Tukutakie kila la heri uendako, na sisi tumechota baraka, tumechota ujasiri, tumechota maarifa mengi kutoka kwako.